Kwa muda gani sasa?
Tangia nadhani mwezi tayari.
Mwezi. Nini huwezi kufanya?
Kukanyaga vidole hivi chini siwezi.
Kukanyaga vidole vya chini huwezi.
Ukimwagia maji inauma.
Ukimwagia maji inauma. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kila tego alilokanyaga liondoke na kila uchawi aliokanyaga uondoke kwenye miguu hii sasa hivi, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mbili. Toa moja, toa hiyo na hiyo kidogo. Unaruhusu ni roeshe. Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, pokea uzima kwa jina la Yesu. Fungua kinywa chako. Shika maji. Haya, angalia miguu yako. Ulikuwa ukimwagia maji inauma. Sasa hivi inauma. Ha? Si nimemwagia maji hapo inauma. Haya, angalia, kimbia, ruka ruka, cheki. Yote yawezekana kwa imani. Yote yawezekana kwa imani. Angalia miguu yako vizuri binti yangu. Ruka ruka, cheki. Hey! Yote yawezekana kwa imani. Yote yawezekana kwa imani. Hey! Yote yawezekana kwa imani. Yote yawezekana. Unajisikiaje dada? Ah? Njoo. Unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Naitwa Prophet Jeremia Joseph Ilunga. Nimeitwa kwa haya. Haya ndio nimeitwa. Unaweza kuona kama rahisi vile. Miguu ilikuwa inauma. Umekuja na nani hapa?
Nimekuja na mama yangu ambaye mpangaji mwenzetu hapa nyumbani.
Nani?
Nimekuja na mama yangu ambaye naishi.
Yuko wapi mama? Mama njoo. Atuambie ni kweli? Mafuta, mezani kama mafuta. Mafuta.
Yesu nipake mafuta.
Mama mpe mic. Panda hapa. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa anaumwa miguu, mguu tayari.
Halali.
Alali akiamka, yani anatembea tu miguu haikanyagi chini.
Ana?
Alafu kuanzia juzi alikuwa anasema miguu nasikia kama anataka kuparalyze.
Kuparalyze. Ni nani yako?
Ni mtoto wa mpangaji mwenzangu.
Ni mtoto mpaka mwezi haya. Angalia hiyo paralyze ipo.
Hapana, ilikuwa inaishiwa nguvu kuanzia hapa mpaka chini.
Ha? Kuanzia wapi? Ulikuwa unaishiwa nguvu.
Ndio.
Haya, ipo kuishiwa nguvu.
Hapana.
Haya, kimbia hadi kule. Njoo huku. Kimbia tena kule. Haya! Angalia. Cheki vizuri.
Na rangi ilikuwa imeanza kuwa myeusi.
Ha?
Imebadilika na rangi, ilikuwa imeanza kuwa myeusi.
Imebadilika rangi kwenda kuwa meusi. Wale mafuta. Yesu kanipaka mafuta. Huo mzigo umetoka ndani ya nyumba mnaoishi. Ukirudi nyumbani kuna mtu utamkuta atoki ndani. Ukirudi kwenye nyumba kuna mtu atatoka ndani. Atakuonea aibu. Na kama atatoka ndani atakuwa hajiwezi kwa sababu miguu atakuwa hawezi kutembea. Umeelewa? Na kunong'oneza asisikie mtu. Umeelewa binti yangu eh? Utamuona yumo ndani humo. Umeelewa eh? Kwa sababu hii. Ulikuwa unafanya shughuli gani?
Sina shughuli yoyote.
Upo tu pale.
Nilikuja kumsalimia mama yangu.
Ukapigwa kitu hapo hapo.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Sasa ilianza, nilikuwa kwenye ibada ya Jumatano, nitoka hapa usiku.
Aha. Aha.
Nafika nyumbani namwambia mama nasikia miguu inauma.
Aha.
Akaniambia labda uchovu tu wa
Inatulia.
Inapoa. Kila ukitaka kumwambia mtu aniombee inapoa.
Inapoa. Wewe ulipigwa kitu hapo. Unaona vizuri? Na imeanza kuwa meusi sasa hivi, rangi yako inarudi sasa.
Inakuwa inabadilika, inakuwa meusi kabisa.
Hebu iangalie vizuri.
Imeng'aa.
Imeng'aa. Huu uzima utimie na hakuna kuiba. Na adui yako mabaya amemrudia yeye na amempata yeye. Sema yamempata yeye katika jina la nani? Nenda kakae. Nimemaliza. Ha? Umetoa hela?
Hapana.
Umetoa hela umelipia?
Hapana.
Ha?
Hapana.
Amen.